Naomba nipate nafasi ya kukukumbusha tu ya kwamba haujaandikiwa kufeli kama wao walivyofeli. Naomba nipate dakika chache za kukukumbusha ya kwamba haujaandikiwa kukwama mahali ambapo wao walikwama. Naomba nikupe hii taarifa ya kwamba haujaandikiwa kushindwa mahali ambapo wao walishindwa. Niko hapa tu kukujulisha ya kwamba Mungu anatamani aandike skripti mpya kwa ajili yako na maisha yako. Mungu anatamani akuandikie taarifa mpya utakayotembea nayo. Mungu anatamani aandike stori mpya kwenye maisha yako ambayo inaweza isilingane na ndugu zako wa damu, ambayo inaweza isilingane na wazazi wako, ambayo inaweza isilingane na watu wako, ambayo inaweza isilingane na rafiki zako. Na nazungumza na mtu, kuna kitu ananielewa, ambayo inaweza isilingane na watu waliokuzunguka. Mungu yuko tayari kuandika skripti mpya kwa habari ya maisha yako, na Mungu anatamani kuanza upya kutembea na wewe ili akuonyeshe mambo ambayo wengine hawajayaona. Mungu yuko tayari kuamua kutembea na wewe ili akuonyeshe siri ambazo wengine hawajakutana nazo. Na ninatamani uelewe uwezo wa Mungu kwenye maisha yako. Ninatamani utambue uwezo wa Mungu kwenye maisha yako, ya kwamba hauna sababu ya kujichukulia kawaida, hauna sababu ya kutembea kwenye historia za wengine, hauna sababu ya kutembea kwenye mazingira ya wengine, mahali ambapo wengine walishindwa, labda ni mazingira ambayo na wewe uko hapo hapo. Lakini bado natamani nikwambie ya kwamba Mungu anaweza akatenda jambo jipya katika mazingira ambayo unayaona haiwezekani. Mungu anaweza akatengeneza njia mpya kwenye mazingira ambayo unaona hayawezekani, yanayoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Kuna kitu lazima kizaliwe ndani yako. Kuna kitu lazima kizaliwe ndani yako, na kitu kikubwa lazima kizaliwe ndani yako. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza hapa, na huu utakuwa ni unabii kwenye maisha yako. Acha nitamke unabii huu kwenye maisha yako ya kwamba kuna kitu lazima kizaliwe ndani yako. Haijalishi hakuna connection ya utajiri, haijalishi familia yako haina connection ya mafanikio, haijalishi ndugu zako hawana connection ya ushindi, lakini ninachokitamka ni kwamba kuna kitu lazima kizaliwe ndani yako. Mungu anatamani aanze upya na wewe. Labda hakupata nafasi ya kuanza na baba, hakupata nafasi ya kuanza na babu, hakuweza kuanza na bibi wala mama, lakini anaanza pamoja na wewe. Kama ambavyo hakumchagua Daudi kujenga nyumba yake, akamchagua mwanaye Suleiman kujenga nyumba. Huenda Mungu hakuwaruhusu wengine wafike mahali ambapo Mungu anatamani kukufikisha wewe. Something must come from you. Lazima kuna kitu kikubwa kizaliwe ndani yako. Kuna kitu kikubwa lazima kizaliwe ndani yako. Na ninakutamkia tu madhabahuni ya kwamba inawezekana jambo jipya likatendeka kwenye maisha yako. Inawezekana jambo kubwa likatokea kwenye maisha yako, na Mungu tayari amekuamini. Mungu tayari amekuamini. Yuko tayari kusubiri tayari yako. Yuko tayari kusubiri okay yako. Yuko tayari kusubiri utayari. Anasubiri useme mimi hapa Bwana nitumie. Mimi hapa Bwana twende pamoja, kwa sababu kuna mambo ambayo ameyaweka kwenye package ya siri na hawezi kuyaachilia mpaka utakapokubali, mpaka utakaposema ndio Bwana niko hapa. Hawezi kuyaachilia haya mambo mpaka utakapofungua moyo wako ili yaanze kupita ndani ya moyo na kuanza kukuhudumia kwa namna ya kipekee sana. Great things must come from me. Lazima mambo makubwa yatokee ndani yangu. Unaweza ukawa unajitamkia hivyo, lazima mambo makubwa yatokee ndani yangu. Lazima mambo makubwa yatokee ndani yangu. Mimi Innocent Mashauri. Unaweza ukataja jina lako, unasema lazima mambo makubwa yatokee ndani yangu. Yule Mungu niliyembeba ndo Mungu anaweza akanisaidia na akatengeneza mambo makubwa ambayo yatazaliwa ndani yangu. 0758 708804. Tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Hiyo ni namba ambayo kama unatamani kupata matamko ya kiroho, unatamani maombi na maombezi, unatamani ushauri wa kiroho, sometimes to table, tuweze kuzungumza vitu ambavyo vitajenga roho yako ili iweze kuleta matokeo kwenye nafsi na kwenye mwili, basi karibu 0758708804. Kitu ambacho Roho Mtakatifu amenisisitiza sana mpaka nikaja mbele zako muda huu, mpaka nikasogea mbele zako muda huu kwa njia ya mtandao. Mahali popote unaponisikia, mahali popote unapoisikia sauti hii, nataka nikutamkie tu hili neno ya kwamba great things must come from you. Yako mambo makubwa ambayo Mungu ameandaa yatokee kwako. Wewe umekuwa ukiwaza ya kwamba hivi vitu vikubwa vitatokea kwa watoto wa matajiri. Unawaza ya kwamba haya mambo makubwa yatatokea kwa watu waliosoma. Hivi vitu vikubwa vitatokea kwa watu wenye connection, watu ambao wanaishi mjini, watu waliosafiri mataifa makubwa. Haya mambo labda yatatokea kwa watu wengine. Umekuwa ukisogeza mpira pembeni, umekuwa ukisogeza mpira pembeni, lakini Bwana anakutazama wewe. Bwana anakutazama wewe. Mazingira ambayo watadharau na hawatategemea ya kwamba kitu chema kinaweza kutoka hapa, lakini natamani nikwambie ya kwamba yale mazingira ambayo walidharau ya kwamba Yesu anaweza akatokea pale, yawezekanaje jambo jema likatokea Nazareti? Lakini ninachotaka niseme ya kwamba kwenye mazingira wasiodhani, jambo jipya kubwa lazima litatokea kwenye maisha yako. Receive it in Jesus name. Receive it in Jesus name. Lipokee neno la Bwana kwa jina la Yesu. Lipokee neno la Bwana kwa jina la Yesu. Na maisha yako yakatengeneze njia, na maisha yako akakuonyeshe mwanga, nuru mpya ikaangaze kwenye maisha yako, kwa sababu jambo kubwa linaenda kutokea kwenye maisha yako. Linaenda kutokea kwenye maisha yako. Haijalishi familia yako imefeli wapi, haijalishi ndugu zako wamekwama wapi, haijalishi hujasoma kwa kiwango kikubwa, haijalishi benki akaunti yako inasoma kiwango gani, haijalishi connection ulizonazo. Nataka nikwambie, Kristo ni zaidi ya connection ulizonazo. Kristo ni zaidi ya kila kitu ulichonacho. Yeye ni vyote katika yote, na ukimpata yeye umepata vyote. Anaweza akakupa chochote unachotaka kwenye maisha yako, na yuko tayari kumsaidia mtu leo, yuko tayari kumsaidia mtu kwenye haya majira, yuko tayari kumsaidia mtu kwenye hizi nyakati. Huu ndo muda ambao hatutaki kupoteza muda. Haya ndo majira ambao hatutaki kupoteza majira. Haya ndo majira na nyakati ambazo Mungu yuko tayari kumchagua mtu yule ambaye huenda amedharauliwa na wengine. Mungu yuko tayari kumchagua mtu ambaye huenda amechukuliwa poa ndani ya familia. Mungu yuko tayari kumchagua mtu ambaye amechukuliwa poa mtaani na ndugu. Mungu yuko tayari kumchagua huyu mtu. Neno lake linasema anakichagua kidhaifu ili kuwaaibisha wenye nguvu. Mungu yuko tayari kukutoa chini matopeni na akakutengeneza, akakupa heshima, akakuketisha pamoja na wakuu. Na kwa uwezo wa Bwana hakuna linaloshindikana mbele zako. Hakuna, nothing by any means. Hakuna lolote litashindikana. Kwa Bwana mambo yote yanawezekana. Nataka tu nikutamkie ya kwamba jambo kubwa litatokea ndani yako. Jambo kubwa litazaliwa kutoka kwako. Halitatokea kwa mtu mwingine kama ambavyo umekuwa ukitazama. Anza kujitazama wewe kwa macho ya tofauti. Anza kujitazama wewe kwa vision nyingine. Anza kujitazama wewe kwa mtazamo mwingine, ya kwamba jambo jema linaenda kutokea kwangu. Jambo jema linaenda kutokea kwenye maisha yako. Halitatokea kwa wengine kama tulivyodhani. Ikitokea yametokea kwa wengine, hayo ni ya kwao. Ikitokea yametokea kwa watu wengine, ni ya kwao. Lakini Mungu bado ana mpango na maisha yako, na liko jambo ambalo linaenda kutokea ndani yako. Liko jambo natamka madhabahuni ambalo linaweza likazaliwa ndani yako, na inawezekana. Mariamu akauliza, litawezekanaje jambo hili? Itawezekanaje jambo hili? Mimi niko hivi, nina muonekano huu, sijui mwanaume, nina vitu kama hivi, itawezekanaje jambo hili? Tazama kauli ya malaika, tazama kauli ya malaika. Kaambia Roho wa Bwana atakujia juu yako. Na good news ni kwamba kitakachozaliwa, huyo ndo mkombozi wa ulimwengu. Manake kinachoenda kuzaliwa kwa yule mtu ambaye hawakumdhania, kinachoenda kutokea kwako wewe ambaye hawakukufikiria kabisa, ni kile ambacho kitaleta msaada ndani ya familia, ni kile ambacho kitaleta msaada ndani ya watoto wako, ni kile ambacho kitaleta msaada ndani ya mume wako, ni kile ambacho kitaleta msaada ndani ya taifa, kitaleta msaada ndani ya mke, kitaleta msaada ndani ya ukoo wako. Inawezekana kabisa. Liko jambo litazaliwa ndani yako, na Mungu ameamua kuianza hii safari pamoja na wewe. Mungu alikuwa na uwezo wa kumtafuta mtu mwingine, lakini kwa nini alikomaa na Yona? Yona anagoma, Yona anakataa, anakata tiketi, anaenda kwingine. Mungu bado anamfuatilia Yona, anamfuatilia. Kwa nini Mungu hakutafuta mtu mwingine? Unaweza ukajiuliza maswali magumu na ukakosa majibu. Kwa nini Mungu hakudili na mtu mwingine? Kama Yona alikuwa anakataa, lakini bado Mungu alikuwa na mpango na Yona. Haikuwa tu Mungu ana mpango na ule mji ambao Yona anatakiwa apeleke taarifa, no. Mungu alikuwa na mpango na Yona pia. Mungu alikuwa na kusudi na Yona pia. Kama Mungu angekuwa tu na mpango na ule mji ambao ulitakiwa kupata msaada, Mungu alikuwa anaweza akatafuta karakta nyingine, alikuwa anaweza akatafuta mtu mwingine. Lakini kwa nini akapoteza muda na Yona? Kwa nini akapambana na Yona? Wakati mwingine unaweza ukadhani ya kwamba wewe hautakiwi, unaweza ukadhani ya kwamba wewe hauna muonekano mzuri, haustahili labda kutumiwa na Mungu, hauna muonekano wa mtu aliyeokoka, labda hauonekani kuwa mtu wa kanisani. Lakini popote unaponisikiliza, mimi sijui dini yako ni ipi, sijui imani yako ni ipi, sijui unaamini nini. Hata kama haumwamini Mungu, hata kama unaamini miti, hata kama unaamini miungu ya kutengeneza, hata kama unaamini masanamu, lakini bado ninakuambia wazi ya kwamba Mungu ana mpango na maisha yako, na kuna kitu chema lazima kizaliwe ndani yako. Ni swala la kusema niko tayari Bwana. Ni swala la kusema niko tayari Bwana. Fungua moyo wako. Just open up your heart. Fungua moyo wako. Yuko tayari kutumika na wewe. Yuko tayari kuzalisha mambo makubwa ndani yako. Mungu anahitaji ushirikiano na wewe. Mungu anahitaji support kutoka kwako. Ya kwamba ukisema tu uko tayari, ziko siri zinafunuka, ziko siri zinafunguka. Tunasema revelation. Yako mafunuo ambayo yataanza kuzaliwa ndani yako. Utakuwa na hekima ya ajabu, utakuwa na maarifa ya kipekee, utakuwa na maneno yanayotoka kwenye kinywa chako na yanasaidia mataifa kwa mataifa. Kwa nini? Kwa sababu mafunuo yameachiliwa ndani yako, na kile kitu chema na kikubwa kinazaliwa ndani yako. It is possible. Inawezekana. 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 0758 70 758 8804. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Kila siku usiku saa 9 kupitia YouTube channel ya Siri za Biblia tuna maombi masaa ya kutosha, tuna maombi, tunatengeneza maisha yetu ya kiroho, tunamtaka Bwana na nguvu zake. Yako mambo tunayatengeneza, maisha yetu tunayatengeneza, tunarejesha mambo adui aliyochukua, tunapanga plani ya siku zetu, tunapanga plani ya wiki, tunapanga plani za miezi na miaka ndani ya maombi ya usiku saa 9. Unatamani kujiunga na bado haujajiunga, bado haujaona tufuatilia, hiyo ndo namba ambayo inaweza ikakusaidia ukawa kwenye magrupu ya WhatsApp ya maombi na tukakupeleka moja kwa moja kwenye linki ambayo itakuwa ina haya maombi ya saa 9 kamili za usiku. Nikutakia wakati mwema. Usisahau, mimi nakupenda lakini Mungu anakupenda zaidi. Shalom mtu wa Mungu.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana.